Mama Hasani, Latifa Hasani mwanao mara ya mwisho aliwahi kukili mbele ya kamera kuwa nampenda sana Mama Salama. Manake Mama Hasani, Mama Salama ni mama wa Hasani. Hasani ni mwanao. Hii ina maana kwamba Hasani amekusaliti wewe.
Hawezi kunisaliti.
Hizi habari zimekaa vipi kwako wewe?
Yule mtoto ni mnafiki.
Kwa hiyo hawezi kusaliti.
Hawezi kunisaliti. Yule ni mtoto wangu, nimemzaa mwenyewe, nimemlea mpaka amefikia pale. Hawezi kunisaliti Hasani.
Anaogopa matukio uliyomfanyia, matukio unayoendelea kumfanyia. Inafikia hatua anasema hapana, mimi na Mama Salama bega kwa bega.
Basi kama anataka kukaa kwa Mama Salama na hiyo ndoa isifungwe. Akae kwa Mama Salama lakini ndoa isifungwe.
Kwa hiyo
Na huyo Mama Salama nataka aniambie anakaa na huyo mtoto ni wa kwake. Kama hana watoto aende kwenye vituo vya watoto yatima akachukue awalee.
Lakini Mama Hasani mara ya mwisho ulikuwa unamtafuta Hasani na ulienda mpaka kwa Mama Salama kufanya fujo, ukimuomba amtoe Hasani, ukiamini kuwa Mama Salama anatembea na Hasani, ukiamini kuwa Mama Salama ndiye aliyemficha Hasani.
Akuachie mwanao, wewe ongea tu mwambie.
Lakini leo hii Hasani yupo na ameibuka kabisa, anaendelea na maisha yake na ana mwanamke mpya. Kwa nini usiamue kuachana nao sasa ukaamini kwamba huyu kijana naona mimi sasa hanitaki kama mamake mzazi, labda nimemkosea sana. Kwa nini wewe ndo usijue labda usimfuate ukakiri ukasema mwanangu nimekosea, ninaomba haya yote yaishi, endelea na maisha yako, mimi sitakufuatilia tena. Kwa nini wewe ndo usimfuate ukamwomba msamaha mwanao?
Wewe unachekesha sana. Yaani mimi nimtafute mtoto nimuombe msamaha?
Ushia kuona wapi mtoto anamuomba
Ulishawahi
Watu wanaamini kuwa
mama samani?
kuona wapi?
umemkosea sana Hasani.
Atarudi na hapa ni nyumbani kwake, atarudi ataomba msamaha Hasani.
Mama anamuomba mtoto samani, umeona?
Mimi Hasani ndo Hasani mimi ndo namjua.
Yakishamfika.
Mimi ndo namjua tangu akiwa mdogo, tangu nimemzaa mimi namjua tabia zake.
Okay. Hutaki ndoa ya Hasani iendelee kuwapo. Hutaki Hasani aendelee kuwa na mahusiano na binti Husna. Wewe unahitaji Hasani awe na mke yupi? Au kuna mwanamke ambaye umemwandalia Hasani unaamini kwamba huyu ndiye anayemfaa mwanangu?
Mara mia bora arudiane na Latifa.
Latifa ambaye ulikuwa unamkataa?
Sasa mimi nina matatizo gani?
Kabisa.
Mbona rudiane na mimi?
Kabisa kuliko kuingia kwa yule shetani.
Kweli kabisa.
Latifa ulimkataa na uliwahi
Sasa
Yaani huyu kaka
kusema
utafanyaje? Ni bora mara mia tuseme ni bora.
jamani.
hapa hadharani uliwahi kuamini kwamba Latifa hana nidhamu bwana.
Maana yake kwanza atakuwa ananifundisha hata ngumi.
Si bora hata mimi nitamfundisha ngumi kujisemea mwenyewe.
Mama Hasani. Ulisema kwamba huyu binti hana nidhamu na leo upo naye live hapa. Sasa kiri hiyo kauli kwamba ni kweli Latifa hana nidhamu.
Latifa kweli hana nidhamu.
Kwa nini sasa unamruhusu arudi tena katika familia yako?
Lakini sasa hivi atakuwa na nidhamu.
Atakuwa na nidhamu?
Nishabadilika.
Kashabadilika na kashajua makosa yake.
Nimekiri Ila naona
Bora tu
Lakini
nikabadilika.
amuoe Latifa.
unafahamu kwamba huyu Latifa tayari alikuwa ni mke wa mtu huko alipokuwa. Na
Kwani hata ndo kwani ukiwa na mwanaume mkiachana huwezi kutafuta mwanaume mwingine?
hajapewa talaka huyu binti.
Hajapewa talaka.
Na ndio maana nimerudi kwenye ndoa yangu.
Ndio maana amerudi kwenye ndoa yake.
Nimerudi kwenye ndoa yangu.
Sasa kwa nini usimwache akaendelea kule aliko na mume wake ni Alexi?
Kule kafanya
Kule naona kapaona pachungu.
pachungu.
Kwa hiyo bora huku kwako.
Naona.
Au kuna vitu fulani ambavyo mmevijenga nyuma ya pazia hamtaki kutuambia bana?
Hapana, vitu gani? Hamna hata vitu.
Latifa amewahi kukupiga.
Ameng'ang'ania vitu.
Hapa hapa leo tunamaliza mgogoro.
Bwana huyu kaka bwana ameng'ang'ana na vitu, tukapiga, tukamfanyaje?
Mama Hasani. Mama Hasani.
Mimi nishaye kukupiga mimi.
Mama Hasani. Latifa huyu amewahi kukupiga?
Sasa unakataa nini? Wewe ulinikunja kabari wewe.
Achana nayo mambo, achana nao hao waandishi wa habari, usiseme wafatishe, nisamee tu mamangu yameisha basi.
Vipi sasa ulishamsamehe?
Haya, nimekusamehe.
Ulishamsamehe kwa hiyo. Kwa hiyo hamna mgogoro wowote unaoendelea.
Wewe naye ndo unataka kunani mambo.
Kukuza mambo. Afu bwana mimi nimechoka bwana na mambo yao.
Okay. Mama Hasani, labda tunapoelekea mwisho mwisho kabisa, sasa ni wakati wa ushauri. Nafahamu kuwa wewe ni mtu wa busara, ni mzazi, ni mama ambaye unahangaika huku na kule, unajitafutia riziki. Ni mama ambaye unapambana na maisha, sio unapambana na wanaume. Unamshauri nini sasa huyu binti ulionaye hapo? Ninaanza na Latifa. Naamini Latifa umekaa naye muda mrefu sana, unamfahamu fika. Ukiachana na mambo ya hapa na pale, labda kidogo leo mbele ya kamera utuambie ushauri wako kwa huyu binti, unamshauri nini kwa haya mambo yanavyozidi kuendelea?
Mimi namshauri kama tutapambania penzi lake litarudi, hebu atulie. Aache ubabe. Wenzio Mandonga anapigana analipa.
Umeshanielewa eh? Na anatangazwa mpaka huko nje.
Kwani Mama Salama, hebu tuambie, Mama Hasani tuambie kidogo. Kwani alishapigana na watu wangapi tofauti na wewe?
Mazoezi yanaanza mdogo mdogo, huwezi jua mwanao baadaye nitapangiwa pambano.
Hapana.
La kulipwa.
Sio kwamba yani huyu ni mtata, mtaa mzima wanamjua.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi namshauri kama mwanangu aache umandonga, aishi na watu vizuri, apendane na watu vizuri, aniheshimu mimi mama mkwe wake.
nishakuelewa mama.
Lakini kama utaleta umbambamba na umandonga, unanijua mimi mwenyewe kichwa changu.
Kilivyo. Ndoa haitakuwepo tena.
Ya ananijua mimi, atamalizia mwenyewe.
Au unapiga msukule.
Atajua mwenyewe.
Amsukule hawezi.
Latifa, umesikia maneno anayoyatamka mama mkwe wako. Huyu ni mama ambaye umemfanyia mambo mengi sana ambayo mengine sio mazuri kabisa hata hapa kuyatamka. Ni mama ambaye mmesumbuana muda mrefu sana. Sasa kwa haya maneno ya busara aliyoyatamka juu yako wewe, inaonekana ni mama ambaye alishasamehe na anatamani wewe akikuona ukiwa unaendelea na mwanaye Hasani, mkiwa mnaendeleza gurudumu la maisha. Wewe unasema nini kwa haya maneno ya busara aliyoyatamka mama mkwe wako?
Mimi ninachosema yeye ni mzazi, na kama ni mzazi anapaswa kusamehe mtoto anapokuwa amekosea. Na mimi ni mtoto, nimekiri kwamba nilikotoka kweli nilimfanyia vitu vibaya, ila naye pia alinifanyia. Maana mtu uende mbele urudi nyuma, mimi sio kukurupuka, hata yeye mwenyewe pia alinifanyia. Kwa hiyo lakini mimi ni mtoto, basi tu anisamee ili maisha mengine afanye nini? Yaendelee. Mimi nimekiri, ila afanye juu chini anirudishie mume wangu, kwa sababu yeye ndo kila kitu, kwa sababu yeye ndo mzazi wa Hasani.
Yaendelee.
Namtegemea kwa hilo.
Ya, sio kwamba unabembeleza Hasani arudi afu baadaye uanze mambo yako yale.
Hapana, ila na yeye pia mambo ya mauzauza ayaache. Sio tena tumerudiana na mwanae anataka kurudisha yale yale, hapana.
Yale.
Huko tuliko yeye apunguze.
Ya kupuliza puliza yale. Siku mbili Hasani hayupo, siku mbili Hasani anaonekana, siku mbili Hasani ana nguo nyeupe, siku mbili Hasani hana nywele.
Ndo apunguze.
Mama Hasani, unasikia hayo maneno ya mkwe wako akiwa analalamika kwamba uyapunguze, ikiwezekana hata kuacha uyaache.
Imeisha hiyo.
Mama Salama najua anakusikiliza kule kwa haya yanavyoendelea na mipango alionayo ya ndoa ya Husna na Hasani. Wewe unawaambia nini mama Hasani? Unawaambia nini kule kina Mama Salama waliko?
Namwambia wewe kidudu mtu wewe mwenye nywele kama za nani, kama steel wire. Endelea kuendelea na endelea kugusa huu muziki. Yaani endelea kuugusa tu. Nitakufundisha. Naona wewe hujui 1 jumlisha 1, nitakufundisha ni ngapi.
Dada Latifa, Masalama ana mipango mikubwa ya yule binti kuoana na mmeo. Unawaambia nini mipango walionayo?
Mimi nasubiri, mimi najua hamna ndoa.
Hamna ndoa.
Itatoka wapi?
Okay, mtazamaji, bana, tulikuwa na mazungumzo ya muda mfupi sana na mama yetu hapa, Mama Hasani akiwa na mkwe wake Latifa. Leo wako pamoja wakipambana kuweza kumrudisha Hasani katika himaya yao. Sisi kazi yetu ni kujuza nini kinachoendelea. Asante, endelea kwa pamoja nasi.